Huyu ni Faith Ndunge mwenye amejiua after kusikia bwanake amekula pesa yake yote ya Gulf ya 4 years. Wasichana wenye mnafanya kazi Gulf, mnatoanga wapi nguvu? Ati una trust bwanako unamtumia pesa zote 4 good years manzi. By the time unaenda home, bwanako anakuambia hana do, ati amekuwa akisupport watoto, akifanyia watoto shopping, akiwanunulia school fees, sijui whatever. Eish. Mpaka mwanaume ako na audacity ya kusema hata mimi nilikuwa nimemeza sindano, nikameza wembe, nikaenda sina hizo pesa, sijui bla bla bla. Eish. Hebu sikizeni hii. Huyo bwanako mwenye umeacha hapa Kenya, hata akuwe pastor, my friend, lazima atakuwa na kadem kakutombeshanga. Eish. Underline the word kakutombeshanga. Hizo pesa zako zenye unamtumianga ndizo atakuwa anazichukua, anaenda kuchukua lodging, analala na huyo msichana. Ati una trust bwanako. Punda wewe. Hii kifo ya Faith Ndunge imeniuma sana. Kila siku tunashindia kuongea stori za mabwana, mabwana, mabwana. Bwana ni nani? Bwana ni nani na anagojanga tu upande ndege apigie wasichana waende wapatane kwa lodging, wakulane, wakulane. Eish, hakuna mwanaume anasikianga akiwa na freedom kama mwanaume mwenye bibi yake ako majuu. Ati unajifanya, oh, I have a trustful sijui man, sijui he can't cheat on me. My friend, huyo mwenye unaona hawezi akakudanganya. Unajua sijui niwaambie nini. Na kama mnaona kama ni uongo, leteni namba zenu niwafanyie loyalty. Ni wangapi nimewafanyia loyalty? Unasikia mtu akisema si huyo mwenye ako majuu simjui, mimi niko na bibi, sijui bibi yangu ni wa Kitui, sijui bibi yangu ni wa Kisumu. Eish. Wakenya hao hapa wamekuwa betrayed bana. Unatoa nguvu wapi ya kutrust hawa wanaume? Hmm? Yaani Faith Ndunge analipiwa ticket hivi na akiambia bwanake, babe, I'm coming. Eish. Bwana ako na audacity ya kuambia bibi yake na ujue hakuna pesa. Pesa nimetumia zote zikaisha. Pesa za 4 years manzi. Mnajua vile Gulf inaonjanga nyinyi. Climate yenyewe inakukataa. Chakula ni shida. Mateso unayapitia. Alafu unakula pesa ya mtu wako Gulf. Eish. Yaani wacha nikwambie, huyu Faith Ndunge alishikwa na butwaa, akaanguka chini akakufa. Na ujue already alikuwa ameshavaa nguo za kwenda airport. Kila kitu ameshika kwa mkono. Alishikwa na butwaa hivi akazimia, akaanguka, akakufa. Saa hii ameacha hawa watoto wenye mnaona hapa, watoto ambao ni wasupu sana, kijana na kadem. Eh? Yaani hapa ndio unasikianga watoto wako wakisema, hey, mamangu alikufianga majuu, mamangu alikufianga Gulf. Mimi hata siwezi taka mtu akiniambia mambo ya Gulf. Nyinyi wasichana wenye, sisi wenye tuko Gulf, sisi ndio wajinga. Tunaitikia aje kutumia bwana pesa? Bwana wa mtu unamtumia pesa, bwanako unamtumia pesa ya nini? Mwachie watoto afanye kazi, alee watoto. Kama hataki watoto uwapeleke kwa mama yako. Afadhali hiyo pesa ikuliwe na mama yako kuliko ati the so called husband. Who is husband? Takataka tu. Takataka huku imetombesha watu kila mahali. Si Mjaluo, si Mgikuyu, hata iogopi magonjwa. Kwa sababu inajua iko na freedom. Hata ukishindia ukiambia bwanako video call me, my friend, wacha nikwambie, lazima ataenda kutombesha kadem. Afadhali niwaambie ukweli. Jua musikiangi nyinyi ati oh my babe hawezi nidanganya, he can't cheat on me. He can't cheat on you kama mapasta wenyewe wanadanganya. Hata kama ni wale wa Catholic, unaenda unawapata lodging, ndio huyu priest mzima akiwa na kadem. Sembuse wewe kadama. Hey. Hakuna story imeuma wa Kenya kama hii ya Faith Ndunge. Alitoa nguvu ya wapi ya kutumia bwanake pesa yote, abaki na zero savings. Huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Faith Ndunge. Faith Ndunge amekufia Gulf.
Amekufia Gulf kwa sababu alikuwa anatumia bwanake. Huyu mwenye mnaona hapa ndio bwanake. Faith Ndunge ako na watoto wawili. Alikuwa anatumia bwanake savings zake zote za 4 years. Eish. Wakenya, mnatoanga wapi nguvu ya kutrust mwanaume na pesa zenu? Mimi I always tell you guys, kama unaenda Gulf na uko na watoto, make sure umeachia watoto mama yako. Kama sio hivyo, achia mzee watoto na uende umublock na ublock watu wao na ukuwe na spy mwenye atakuwa anakuchungulia vile watoto wataendelea. I'm very sure kama anakupenda huyo mwanaume hataachilia watoto wake hivyo. Kama anakupenda na kama anapenda watoto wake. Lakini guys, kuna wanaume wengine wakijua tu umeenda Gulf, hata ukiwatumia 15K, hata uwatumie saving yako yote, bado watasema umebaki na pesa ingine. Mnatoanga wapi nguvu ya kutrust wanaume na pesa zenu? Kwani hamna akili yaki? Mnanikoseanga heshima. Una trust aje mtu na pesa yako mwanaume? Guys, let me tell you something. Mimi nimewekea Wakenya wengi pesa. Na hata saa hii wote wenye nimewawekea pesa waniambie screenshot pesa yangu nijue vile inaendelea. Mi huwa na wa screenshotia na watumia na waonyesha pesa yako ndio hiyo, sijawahi shika. Kwa nini? Because I know yale mateso yenye tunapitianga huko Gulf. Because I know. Na let me tell you something. Wenye mnatumianga pesa alafu mnakula. Yaani ipo siku kitakuja kukuramba. Unatumiwa pesa na mtu wako Gulf, unakula yote. Iwe sister, iwe brother, iwe mama, iwe baba, unakula yote. Magonjwa zinatoka huko zinakushika yani after kukula hizo pesa za wenyewe. Juu huko Gulf sio rahisi. By the time unapewa mshahara kama uko Gulf, unafanyishwanga kazi kama punda. Watoto wanakudharau mpaka wanakutemea mate. Unateteshwa kama mtoto mdogo. Unafanya kazi unaambiwa rudia hii haijakuwa hivyo vile nilikuwa nataka. Guys, I wish you guys can know the pain of working majuu. Mnaonanga kama watu majuu wanakula maisha vizuri, lakini those people wote wenye wako Gulf, they are suffering. Sio kupenda kwetu kwenda Uarabuni. Na nyinyi wa Kenya wenye wako Gulf, acheni kuwa wajinga. Ukitoka Kenya, mimi hata guys, kuna wengine nakataanga kuwekea pesa, lakini mtu ananililia, analililia akiniambia vile watu wao ni wabaya, naitikia tu. Na kuna watu wananiambianga enda nyumbani, fanya shopping ya pesa fulani. Mi naenda nafanya tu shopping, namtumia screenshot. Ananiekea mafuta. Mimi nikifika mahali namwambia till ndio hiyo, weka mafuta hapo. Naweka mafuta na kanyanga gari mpaka kwao. Kama ni nguo naenda Eastleigh, nampea namba ya supplier, anatuma namba, anatuma pesa huko. Asione kama nimekula pesa yake. Tunaenda brrr mpaka kwao. Wengine mimi huwa nawaambia kweli vile nimepata nini situation iko. Kama ni watoto wanaendelea vizuri, kama wanaendelea vibaya huwa namwambia mimi. But wenye naendanga huko wanaogopanga. Naendanga napata watoto ni wasafi, but nikienda siwaambiangi, napata watoto ni wasafi, watoto wako sawa. So guys, what I'm telling you is usitrust bwanako na pesa yako. Afadhali mamako ama sistako ama brathako akule hizo pesa. Na kama unajua wazazi wako ni greedy. Mimi kuna kitu nasemanga, Wakenya wenye mko Gulf, usitake kujulikana ile mshahara unafanyia huko majuu. Awe ni mamako, awe ni sistako, ama awe ni bwanako, usitake wajue ile mshahara unafanyanga. And that's why huwa na insist, by the time unatoka Kenya, please, hakikisha umefungua bank account. Na Na kama ulisahau ukaenda, weka pesa yako kwa guys right now. Aki mimi huwa nahurumia watu. Huwa nahurumia watu sana. Guys, sio mara moja ama mara tatu mtu amenituma niende nilipe school fees kwa watoto wake. Niende nitembelee watoto wake. Eh? Ati kwao hakuna mtu anaweza enda kutembelea watoto. Ati unapata hakuna mtu mwenye anaweza enda yani kutembelea watoto. Just kuna shule, kuna visiting day. Masista wako wako hapo, mabrother, mamako, babako, lakini hakuna mtu anaweza enda kutembelea watoto na ni watoto wako. Eish, familia zingine bana. Familia zingine ah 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 ah. We. Yani guys, by the way mnanibebeshanga mzigo mzito. Imagine guys, I'm sorry, watu hiyo wananisumbua. Eish. So Wakenya turudi hapa kwa Faith Ndunge. Wakamba tumefikiwa bana. We, so guys, hii story ya Faith Ndunge sijui unaionelea aje? By the way, hakuna kifo imeuma Wakenya kama hiyo ya Faith Ndunge. Imagine umemaliza 4 good years. Sasa unajipanga urudi Kenya. Na already alikuwa amelipiwa ticket. Eish. Yaani kupigia bwanake hivi, bwanake anamwambia ati hana pesa. Eti pesa kuna mahali ilitumika, sijui hana hata 50 bob. Akamwambia hebu nitumie account nione. Akatuma akapata iko 00. Akaambiwa nitumie M-Pesa yako iko 00. Eh? According to the bosses na wenye walikuwa karibu wanasema waliona tu Faith Ndunge ameanguka chini na hivyo ndio aliisha. Kupelekwa ikasemekana ilikuwa postmortem after kufanywa ati ilikuwa nini pressure. Imagine umekaa Gulf miaka 4. Umeanza kwenda ushago. Sorry, umeanza kwenda Kenya. Mwenye ulikuwa unatumia pesa, unampigia anakwambia hakuna pesa. Ati pesa ni watoto walikuwa wanatumia. Guys, usiachie bwanako watoto. Kama bwanako ni mtu kama fisi, usimwachie watoto. Na sijui kama vitu zingine zikifanyika huwa mna learn lesson. Like sijui kama vitu, eish. Mimi hata mwaka, hata miezi. Na nikawaambia tu vizuri sana, Wakenya, hata kama hutaki kujiekea pesa, hakikisha uko na ile pesa yako yenye umeweka kwa mfuko, pesa ya emergency. Hata kama utaweka pesa ya nini tano tu peke yake. Kama utaweka nini, tuseme unalipwa 40K. 40 times 5, that is 200. Hiyo pesa weka kwa mfuko. Afadhali hata Mwarabu akwambie umemuibia kuliko ukienda Kenya unashtukia hauna kitu, ushalipiwa ndege, utaambia nini Mwarabu? Na hiyo pesa haiwezi rudishwa na umeshalipiwa ndege. Yaani huyu bwana wa Faith Ndunge nasikia nimshike hivi nimfinye make. Yaani nasikia, imagine after bwanake kuambiwa ati Faith Ndunge alikufa, alisema hakuna shida, si watu huwa na wanakufa kila siku. Guy. Yaani hakushtuka. We, haki wa Kenya tunaelekea wapi? Wakenya tutaelekea, yani, hey, sijui Wakenya wanakuanga namna gani. Sijui kama huyo bwana tumshambulie ama tumfanye nini, haki nasikia vibaya. Alafu unaona mtu kama Faith Ndunge sahii anatuhitaji. Na unaona watu wengine wanaenda kusupport celebs. Na wakati ambao mmoja wetu maybe anahitaji maybe ticket ama maybe kitu imehappen, hawawezi tusaidia hao macelebs wenye mnaendanga kusaidia. Aki watoto, na vile ako na watoto supu, aki hao watoto wake. Hey. Aki wanaume, kwa nini mnafanyanga hivyo for real? Kwa nini mnafanyanga hivyo? Wakenya, what lesson do you learn from this story of Faith Ndunge? Mutaacha kutumia wanaume pesa? Mutakuwa mnaachia mama yenu watoto?
Kama umeachia bwanako watoto, usishinde ukimtumia pesa zote. Hata afadhali umtumie 2,000, si yeye anafanya kazi, si watoto ni wake. Tuseme sahii uko Kenya na uko hapo kwa nyumba, si hauko job, si ataenda kazi bado? Yaani unafika Gulf, unataka sasa bwanako asikuwa anaenda job, wewe ndio unamfanyia kazi. Maumbwa nyinyi. Anyway guys, allow me to end this video here. Hata sijui nitasema nini mimi.